Inasema hivi, mstari wa 15, Methali 14:15, ya kwamba mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendako. Mtu ambaye ameokoka na anaamini kila mtu, anaamini kila neno, anaitwa mjinga. Mjinga huamini kila neno. Tunapoendelea tunaangalia katika First John ama waraka wa kwanza wa Yohana, manake tunaangalia juu ya tahadhari zilizowekwa katika safari yetu. Waraka wa kwanza chapter 4 verse 1 to 6. Aya, pale katika Methali tumesoma mjinga huamini kila neno, lakini mwenye busara huangalia aendavyo. Verse 1 ya First John chapter 4 inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya mwili yatokana kwa Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndio roho ya mpinga Kristo ambayo imesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye duniani. Hao wa dunia, hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho ya upotevu. Watu wengi huuliza maswali, nitajuaje kwamba hili ni la kweli na hili si la kweli? Maandiko yanazungumza, huwezi kwa akili zako, lakini kwa Roho aliyeyaweka mapenzi ya Mungu ndani yako, yeye ndiye anayekueleza ya kwamba hiki ni cha sawa, hiki si cha sawa. Ila inategemea yule mtu ambaye amejitolea kujipeana kwa Mungu huyo, kutaka kuyajua mapenzi yake ili aweze kushikana na mambo ya kimbinguni anapozungumziwa. Maana sio wote watakaozungumziwa wataelewa, sio wote watakaozungumziwa mambo ya kiroho wataelewa. Maandiko yamezungumza vizuri tu na kusema ya kwamba kuna wale hawashiki, maana wao si wa mbinguni, wao ni wa duniani, wanazungumza mambo ya duniani. Kwa hiyo hata ukimuonya, ukimsaidia, hataki kushika, maana yeye sio wa kule mbinguni, si hajajipeana kwa Roho wa Mungu, hajajipeana kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unang'ang'ana na nyinyi ni watu wawili, lakini katika mitazamo tofauti. Mmoja ameshazaliwa mara ya pili akapewa uamsho na uishi wa Roho wa Mungu, mmoja yuko kawaida. Unapong'ang'ana kueleza mabaya, itategemea na yeye mwenyewe, na kuna mwingine ambaye ameshaamua njia yake, ni hata ukiamua namna gani, yeye ameshaamua, kwa sababu yeye si wa Mungu. Maandiko yanazungumza ya kwamba kuna wengine hata wameshaamua njia yao, hata kung'ang'ana naye huyo si wa kweli. Tuendelee hapo kwenye hiyo mlango wa pili, First John chapter 2 verse 18. Haya, hapo nyuma tu, hapo kulikuwa kurasa wa nyuma tu utapata mlango wa pili mstari wa 18 unasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho. Watoto, kuna watoto wa Mungu waitikie naam. Watoto ni wachache, inaonekana si wengi. Unajua nimeweka pale koma, kama wangekaribu wanastahili kuitika. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wamekuwa wangapi? Wengi, wamekwisha Kuwako. Nataka taratibu pamoja. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati gani wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sio wote walio wa kwetu. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Kuna mtu mtakuwa pamoja naye na siku moja anaamua ameshika njia yake. Hata ukimrudisha vipi, hana mpango wa kurudi, na unasikitika naye, unang'ang'ana naye kumbadilisha. Lakini maandiko yanazungumza vizuri kuhusu mtu kama huyo, ya kwamba ameshaiamua njia yake huyo, yaani yeye sio pamoja na wewe, kwa sababu kama pamoja nao angetulia pamoja nao. Fikiria juu ya mmoja au wawili ambao mlikuwa nao zamani, lakini sasa wameshika njia, hajaenda kwa kanisa lingine, yupo tu na hana mahali maalum pa ibada, na ukimuuliza nasema mimi bado niko pamoja nanyi, na njia zake sio za Mungu. Hata ukimwonya hataki kubadilika. Maandiko amesema vizuri, mtu ameshajisajili upande ule mwingine, ameshakuwa mpinzani, kwa sababu kama mko pamoja, mbona asikusanyike pamoja nanyi? Anasema hivi, wakati huu imetangazwa, kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni nyakati za mwisho. Walitoka kwetu, ina maana mbeleni tulikuwa nao, lakini hawakuwa wa kwetu. Akiondoka mtu akiamua njia yake, inakuwa heri atoke vile, kwa sababu amekaa vile ili pate kujulikana ya kwamba hakuwa mmoja wetu. Kuna mtu unaweza kuwa naye na hali zake ziko vibaya mpaka unaona aibu kuwa una uhusiano naye. Mtu kama yule akiondoka inakuwa heri, kwa sababu akiwa pamoja nanyi, dunia nzima inasema nyinyi kanisa nyinyi ndio mnakuwaga hivi, huyu kama huyu ni wenu, hii ndio tabia yenu. Mnajaribu kukataa kusema hapana, sisi hatuko hivi, hii ni tabia ya mtu binafsi, lakini hujitoi pale kwa sababu nini? Ni mmoja wenu, yuko pamoja nanyi, lakini anaonyesha tabia za tofauti. Yuko pamoja nanyi, lakini anawakilisha ufalme mwingine. Yuko pamoja nanyi, lakini hamnii mamoja, kama maandiko yanavyosema. Na mtu anakuwa tatizo ya kwamba kila mnapolipanga haungi mkono, yeye ni mpinzani tu. Hiyo ni ishara ya kwamba mko pamoja, lakini mnawakilisha falme mbili tofauti. Siku mtakapokubaliana nyote mnakubaliana, lakini yeye lazima awe na upinzani. Mtu kama huyo, kama tunavuta juu na anavuta chini, inadhihirisha kweli ya kwamba yuko katikati yetu, lakini sio wa kwetu, kwa sababu maandiko yanafundisha muweni na roho moja, muweni na nia moja, muwe na moja. Sasa kama tunamtazama Kristo moja na wewe unaangalia kando, ni wazi ya kwamba huangalii kule tunakoangalia. Kwa maana kila tukijenga wewe huungi mkono, kila tukipaka wewe unafuta, kila tukiandika unataka ufute, kila tukisema tutakutana wewe unasema haiwezekani, kwa sababu lugha yako siku zote siyo ya wale wengine. Sasa mtu kama yule ikija ikitokea sasa ameondoka, hayupo, maandiko yanazungumza hivi, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Kama kweli alikuwa pamoja nasi angekuwa na mtazamo kama wa kwetu. Kama angekuwa ni wetu angelikaa na sisi. Tukisema tunakutana na, lakini kwa nini mtu huyo aliondoka? Je, tufanyeje yule mtu ule? Maandiko yanasema lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sio wote walio wa kwetu. Amen. Amen zinakuwa chache kwa sababu ni kama inakutatiza hii, lakini ndivyo hali ilivyo, ya kwamba sio wote walio wa kwetu. Kunaye yupo, lakini mitazamo inatofautiana, na unamjua mtu kiurahisi huu kwa sababu lugha yenu haiendani na yake, japo anajitahidi kuwa Akiondoka akauwakilisha ufalme wake vizuri, watu wanapumua, wanasema imekuwa heri, maana kanisa letu limechekelewa kwa sababu ya huyu. Maana kugeuka hageuki na kuondoka hatoki. Dunia inatusoma vibaya kwa sababu ya huyu. Ni mwakilishi wa dunia nyingine, lakini yupo pamoja nasi. Watu wanapomwona wanaona ametoka kwa mlango wetu, wanajua hawa wote wanakaaga hivi. Kwa hiyo anakuwa ni wetu, tunapakwa rangi moja, tunaonekana tuko sawa. Anapodhihirisha tabia za ajabu kule, wanasema kanisa lile wako hivi. Tatizo ni kuwa yupo yule mtu pamoja na wenzake, lakini hayuko katika ufalme ule wanaofanyia kazi. Sasa pale ndio tunazungumza umakini wa mteule, kuangalia hali kama hizo, ya kwamba usiamini kila mtu, usiamini kila roho, usiamini mambo yote. Tumetangulia soma Methali inayoteka tahadhari na kusema tukaeni, lakini kaa kwa makini. Hujui yule naye, hujui yule unayefuata, hujui. Lazima uwe makini, kwa sababu safari yako ya mbinguni ni yako wewe peke yako. Bwana sifiwe. Ni yako wewe. Hao watu wanasemekana watakuwepo na wanakuja, au wanakuja ni wahubiri watakaoweka mkutano, au wanakuja ni wahubiri watakaoalika kanisani bila kujua, au ni wahubiri ambao au wao ni washirika watakaokuja kuwa na sisi na hatujui. Nilikuwa naona ndugu mmoja akisikitika sana ya kwamba aliona katika kanisa moja mchungaji mmoja amekaribisha mgeni aweze kuzungumza na washirika juu ya kuwahamasisha katika mambo fulani ya maendeleo mazuri tu katika hali ya safari. Na yule ndugu akawa anakasirika, anasikia vibaya kwa sababu yule mtu anayekaribishwa na mchungaji, huyu ndugu anamjua vizuri. Anasema huyu mchungaji anaita mtu madhabahuni huyu, na huyu mtu twamjua vizuri, ameoa mume mwenzake, lakini hana habari. Aidha ana habari huyu mchungaji ya kwamba huyu mwanamume ni wa aina hiyo, au hana habari. Na kama mchungaji ana habari anayemkaribisha ameoa mume mwenzake, anamkaribisha madhabahuni katika kuzungumza na wateule, inabidi wale wateule kuwa makini, ni sampuli ya mtu gani yuko madhabahuni. Kwa hiyo kwa sababu mtu aina ile, yaani pale umakini unakuwa hakuna. Ikiwa nitakuwa namjua huyu ni mtu ameoa mtu wa jinsia yake mwenyewe, na nimtamke kama mhubiri na nimkaribishe madhabahuni, ina maana mimi siko makini. Aidha siko makini au mimi si mmoja wenu, ninawakilisha ufalme mwingine, kwa sababu hakuna ufalme wa mbinguni hausimami nyuma ya mambo kama haya. Kwa hiyo nitakapomweka mtu kama yule madhabahuni, itakuwa kwamba mimi sielewi, mimi siko makini, au mimi siko katika safari moja na nyinyi, na pale mpo anawekwa mtu kama yule, umakini wa wateule waliokaa na wao wamekaa namna gani? Atakapoanza kuzungumza, atakapoanza kuongea, je, rohoni za hao waliokaa kuna hali yoyote inayonasa ya kwamba hiyo inayokuja sio ya kwetu? Kwa sababu maandiko yanazungumza hao wanajulikana. Tuangalie kwenye John chapter 8 verse 47. Yohana mlango wa 47. Yohana mlango wa 8 mstari wa 47 inasema hivi: yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu si wa Mungu. Unaweza ukakaa pamoja na mtu katika ibada, kumbe sio wa Mungu, kumbe sio mmoja katika safari, na jinsi mtakavyokuwa mnashika nyinyi hashiki kama inavyotakiwa, na wakati anapokuwa hashiki kama inavyotakiwa, ina maana mtakapomweka pamoja nanyi ataanza kuzaa matunda yanayofanana na kile alichonacho yeye, kama vile Mathayo mlango wa 7, tusome pale tuone.
Mlango wa 7 mstari wa 15 hadi wa 23. Matthew 7:20, 15 to 23. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi gani? Kwani hamjafika? Ni maandiko tu, ni unasoma kwa Kiswahili. Ehe, haya tuende pamoja. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya lakini kwa ndani ni mbwa mwitu ambao wakoje? Wakali. Kwa hiyo wao huenda wapi? Mbwa wa mwitu hawa huenda mahali pamekaa kondoo. Hiyo ndio tabia yao. Kwa nini wasije kwa mbwa mwitu wenzao? Lakini wanakuja kwenye kondoo kwa sababu hawali mbwa wa mwitu, hawalani wao. Mbwa mwitu wanakula ni kondoo. Kwa hiyo anakuja mahali chakula kinapatikana, na ili kupata kile chakula vizuri ni kujifananisha na wao, ili usiniogope, niketi na wewe bila shida, nitakapokukamata inakuwa rahisi. Kwa hiyo navaa mavazi yanayofanana na wewe. Lengo la nabii hawa wa uongo ni sio kujenga ufalme wa Mungu, ni kumfanyia kazi yule mwingine ambaye kazi zake ni tatu: kuiba, kuua na kuharibu. Ametumwa pale, anakuwa pale akileta mkutano, akifanya nini? Lengo lake ni kufanikisha ufalme wa Baba yule anamtumikia. Kwa hiyo akija kwa kondoo walio innocent, kondoo halisi, anajua hawa nikitokea na masikio yangu haya ya mbwa watakimbia wote, kwa hiyo sitawapata. Kilichoko ninavaa mavazi yanayofanana na wao, lakini ndani ni mbwa wa mwitu, tena sio mpole, mbwa wa mwitu mkali. Yaani ina maana kwamba atakapoanza kudhihirisha hatakuwa na huruma, atakapoamua kujitokeza kwamba mimi si kwa vile unavyofikiria. Ushawahi kusikia mwanamume ambaye hajaokoka anawinda msichana ambaye ameokoka kanisani, na anakuja anakuwa mpole kabisa. Lengo la Mungu juu ya huyo msichana ni kwamba amwishie Mungu na apate uzima wa milele. Na shetani ameona yuko msichana hapa anakuja kuwa tishio kwake. Kwa hiyo anatuma mwanamume wa ufalme wake aje, akimwoa huyu anaangusha ile kinara kilichokuwa. Kwa hiyo akija hadi akiwa ananuka masigara na pombe tayari utamsikia, utasikia harufu hizo na utamuondokea. Hata kumwambia excuse me sister, utampuza. Lakini atajiosha vizuri, avae mavazi ya kondoo vizuri, afanane na wewe, akae kwa ibada na kwa muda tu akae ndugu mzuri. Na hata kama atakuja hajaokoka, pastor akisema ni nani anataka kuokoka, ananyanyua mkono, anasonga mbele, anaombewa toba, anasema Bwana asifiwe, na anakaa pale, alafu mnakaa naye kwa muda. Siku atakapokujia sister, hutauliza maswali mengi kwa sababu uliona akiokoka, ameokoka ndugu mzuri, kumbe amevaa mavazi. Kwa hiyo akikuoa anasema mambo yamefanyika vizuri, alafu unaenda nyumbani kuanza maisha. Ujue vizuri ya kwamba aliyeungana na huyu kondoo sio kondoo, ni mavazi tu alivaa. Kwa hiyo sasa mtakapoanza kuishi atavua mavazi ya kondoo, alafu ndio unaona kumbe mbwa huyu mbwa mwitu. Sasa tabia zake sasa ndio zinaanza kudhihirika. Sasa pale utafanya nini? Sasa tunasoma pale wanakuja kama mbwa, wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa wa mwitu wakali. Haya, inasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miba au tini katika mibaruti? Hapana. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huzaa matunda hukatwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu, verse 21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye nini? Mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Tulitangulia kusema pale kwa matunda yao. Kwa hiyo huu ni mti ulioubeba kwako, wewe ni mchungwa na huyu unakaa kama mchungwa, lakini siku itatokea wakati umeanza kuzaa matunda, wakati amevua ile ganda la kondoo, ndio unaamka unasema, huyu Mungu aliingia hapa saa ngapi? Akizungumza unasikia sauti, mbona sauti ni ya darling hii? Ni mume wangu huyu. Umegeuka saa ngapi ukawa mbwa, ukawa hivi? Sikugeuka, nimekuwa hivi. Yale ni mavazi tu yamekuwepo, nilikuwa nivaa na lengo langu nimetumwa kutoka kwa ule ufalme mwingine. Twende ibada, siendi. Twende, hata wewe uendi, utakaa hapa na mimi. Utaondokaje? Utaenda kwa ibada. Naanza, hii ni mambo gani sasa nimejiletea? Ibada hutaenda, wote ukija ni shida, yani matatizo, kwa sababu ametumwa yule aje hakikisha kwamba wewe unaanguka pamoja na wale wengine wote ulikuwa uingize katika ufalme. Ndio tunaambiwa kuwa makini, wawe makini, umakini wa mteule. Lakini liloko la ajabu ni kwamba siku hizi umakini haupo, hata katika vijana wetu umakini haupo, haupo tena. Watu hawajali tena neno la Mungu linasema nini, wao wanajiolea tu, wanajiolewa tu hivyo hivyo, na wanakaa hivyo na wanasema ni sawa. Ndio maana ukumbuki ni lini uliitwa, ukumbuki ni lini uliitwa harusi. Na vijana wako tena wanaobadilika, ule ukiitwa ni za kutokosa, ukiitwa harusi ni za kutokosa. Yaani ilipikwa kitambo, inafanya kupasha moto, unaelewa, kuchemsha. Kwa hiyo sasa hakuna fresh, hakuna ile inapikwa sasa hivi. Siku hizi harusi zile za kwamba sasa huyu ni kijana aliyetunza, huyu msichana aliyetunza, sasa ndio ndoa inabandikwa kwa moto, hii ndoa inapikwa sasa hivi ni mbichi, yani hapa hii ni majani na hii ni maziwa, iko kando kando, hakuna chai hapa. Sawa sawa, yani hii ni majani na hii ni maziwa, kuna chai. Sasa kijana si ndio majani na msichana si ndio maziwa, kwa tunaiweka kwa moto, tunasema mimi nampokea, ndio sasa tunajua kwenye sufuria moja, alafu zinakuwa kwa moto, ndio chai inafanyika ndoa, ili I officially announce so and so is Mr. and Mrs. Ndio chai imepikika siku ile. Hakuna chai kama siku ile. Zote tunazoitiwa ilipikwa tayari. Angalia hapo kwenye thermos kama imepoa, lete tubandike tuchemshe tena. Haya jamani, tuassume ya kwamba maji iko kando na tuchukulie kwamba majani iko kando. Haya, hii ni chai, lakini ujifanye tu kwamba utaenda kwa wazazi wako na wewe ujifanye sasa ndio unachukua. Baba mzima na watoto wake anajitahidi pale, anajitahidi pale, na mama mkubwa kabisa anajitahidi pale, na anajipanga kabisa kwao. Na sasa ndio tunakuja tunabebana mbele ya msichana, na kweli wazazi mama wanaamka wanabeba yule mama, sasa ndio tunampeana kwa mzee. Na yaani unaona sasa drama, ni drama, kwa sababu sasa yani ndio hivyo tena, no cares. Lakini wameacha vile unavyosema, na wanaendelea tu, wamejiamulia. Kwa nini? Kwa sababu upande ule mwingine ndio kumewini sana. Lugha ya kuzimu, lugha ya kwa shetani ndio imewini sana. Ya kuambia huyu hana neno, huyu hana neno, hana neno. Hata kama mbwa lakini haonyeshi sana, amejifunika vizuri. Wewe ndio unamjua, wewe usijali, wewe ndio unamjua huyu ni mbwa, lakini hata msaidie mwenzio kumfunika vizuri hii ngozi ya kutoa sijulikani. Ndio hata unamsaidia kabisa, kufunika hapa inaonekana. Funika na urudishe, usije ukapiga miayo, maana yake meno yake yale makubwa yataonekana, upige, usipige miayo. Tunajua kondoo akona diastema, yo kuna ile incisors kubwa, kwa usipige miayo. Kwa hiyo nakaa hapo unajitahidi. Sio wenzako akija, unajitahidi ukaza watu sauti gani hiyo? Jitahidi pale. Tunakaa vile kwa sababu umakini umemalizika, umakini haupo, umakini haupo. Lakini sasa Mungu hana shida na hiyo yote, sema iendelee tu, iendelee tu, maana muda wa mwisho unakuja kuja kuamua sasa Ni ipi hali halisi? Wamejaa tele manabii sasa hivi, wamejaa tele, wamechanganya wengi, wameconfuse watu, wanafanya mambo kwa jina la Yesu bila shida. Mkristo akiambiwa kwa jina la Yesu, hapana, hawezi kuwa na uongo. Anafanya miujiza tena kwa jina la Yesu. Tunajua kule kwa shetani jina la Yesu likitaja watu wanaanguka kwa kuna mtu. Kwa hiyo ukimwona anataja jina la Yesu lazima atakuwa ni wa kweli. Lakini Yesu anazungumza kitu cha ajabu. Anasema mambo mengi yataendelea, yatakuwa yanaendelea kama kawaida tu, yatakuwa yanaendelea. Jihadharini manabii wa uongo na manabii wa uongo. Yesu hawaondoi, hasemi ya kwamba ni wakitokeza nitakuwa nawaondoa ili msumbuke. Anasema watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Haya, utawatambua sio kwa jinsi wanavyoonekana, utawatambua sio kwa suti, utawatambua sio kwa jinsi wamechana, utawatambua sio kwa sababu ya Biblia gani wanabeba, utawatambua sio kwa sababu ya vyombo vikubwa walivyonavyo, utawatambua sio kwa sababu ya sauti kubwa wanazotoa kwenye microphone na migurumo ya ajabu. Utawatambua kwa matunda yao, maana ile yote anayofanya sio matunda, ni mambo anayofanya tu, lakini mnapoendelea inafika mahali matunda yanazalika. Je, inasemekana kwamba je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Yaani huo mti kama ni mtini, utatoa, wewe usijali, utatoa matunda yake itakuwa tini. Lakini kama ni mbaruti, mtaona baruti zikitokea. Akija anakuja kwa jinsi inayofanana, lakini siku ya kuzaa watu wawe makini, anazaa nini? Ni nini kinamtoka? Ameitwa kweli bishop, ameitwa kweli mchungaji, ameitwa kweli nabii. Tunataka kia kitakachotoka, atakachokizaa, hata kama akizaa anachanganya na watoto wa kweli, tutakuwa makini kuona huu mdomo unatoa noti tisa halisi moja kabadia, unatoa noti 20 za 1000 moja halisi, lakini tatu bandia. Uwe makini pale, sio kumeza noti zote, sio kumeza yote, sio kuchukua yote. Atakuagia hiyo noti fake na utashikiwa pale mbele, wewe ndio utaenda kushikwa, kwa sababu hukuwa makini ulichopewa ni kitu gani, unaweka mfukoni. Ukienda pale kununua na noti fake, unakamatwa wewe. Wewe okay, subiri hapo. Umesema nikupe nini? Mpe sukari kilo moja na nini? Kwa sababu umepata 1000 na wewe umeenda naye na ni fake. Unataka upewe vitu vya 200, 800 yote urudishiwe uwe vizuri. Alafu kwanza kwambia subiri hapa, nakuletea sukari na nini umesema na majani. Hapo napiga simu mara moja. Ambia njoo afande, njoo huku. Wale watu wanatutesa na manoti fake, tumeshika mmoja, njoo hapa dukani kwangu. Alafu ukikaa pale ndio anakutolea yote, haya haya. Noti yako ni ulikuwa unasema sina kwa sababu nipe sukari, nataka kuondoka haraka. Hebu afande ndio huyu. Alafu ndio you are under arrest. Kwa sababu hukuwa makini kule uliko, kile unachopewa unajibebea hivi. Kila anayezungumza unamkubalia. Kila anayezungumza unakubali ni mambo ya sawa. Ndio sababu hiyo First John pale tumeambiwa tusiamini kila roho inayozungumza. Ile First John tulisoma pale tuliambiwa usiamini kila roho. Yaani manake sasa hivi watu wanaozungumza hawazungumzi wao. Wanazungumza roho ndio zinazungumza. Inaongea vizuri pale. Turudi kwenye ile Yohana. Ambayo tulisoma First John 4:1-6. First John 1. Haya. First John 4. Pale tuliitwa, pale kwingine tumeitwa watoto, tukaitika ndio. Hapa tunaitwa wapenzi. Yesu anawaita wapenzi. Hawaitiki, hawajui Yesu ni mpenzi wao. Yesu anawaita wapenzi. Hakuna mtu anaitika naam, hawajielewi hata wao. Haya. Basi hata kama hamtaki, Yesu anawajua nyinyi ni wapenzi wake. Anawaambia hivi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Haya. Hizi roho tunakutanaga nazo wapi? Na wewe ukutani na roho uanze kuichuja, lakini zina operate ndani ya watu, kumaanisha kwamba kila anayesimama Sio yeye anaongea, ivyo roho inayezungumza. Unayemchuja sasa sio mimi, unachuja ile roho inayezungumza. Unayempima sio mhubiri, unapima ile roho inayofanya kazi, ndio sasa ikusaidie kumkataa au kumkubali. Amen. Kwa sababu kila nabii anayesimama haongei ya kwake, ametumwa kutoka kwa ufalme wake. Akiwa ni wa giza, anawakilisha ufalme ule. Kila balozi husimama katika nchi fulani kwa kuwakilisha nchi ya kwake. Kwa hiyo sisi ni mabalozi. Nabii anaposimama ni balozi. Nikisema mama hivi, nikisimama kama vile nimesimama, mimi ni balozi wa ufalme fulani, wa nchi fulani, wa serikali fulani. So nikisimama hapa, mnazima msikize na mjue sasa huu ubalozi unaongea nini. Hiki ni chombo tu, lakini anawakilisha nani? Kwa sababu naweza kwa jinsi nilivyo nikatumikia ufalme wa giza siku zote na nikawa mimi ni mbaya, lakini kaja nikamjua Mungu nikabadilika na nikageuka, nikavunja maagano ya zamani, nikavunja madhabahu ya zamani, nikapokea madhabahu ya Yesu Kristo ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, nikawa wa Yesu, nikaanza kutumikia ufalme wa Mungu. Inakuwa mimi yule yule nimesimama na yule yule nilisimama mwaka uliopita, lakini nilisimama pale akiwemo roho tofauti wa udanganyifu, na sasa nimeachana naye na kuvunja naye maagano, nikapokea nuru, na sasa nikaanza kuzungumza kwa Roho Mtakatifu wa mbinguni. Kwa hiyo ni mimi yule yule, ni mimi yule yule, lakini katika mikono ya serikali mbalimbali. Sasa mteule anaambiwa uwe makini kujaribu ufalme unaohusika, uwe makini kuangalia roho hiyo nyuma ya huyo anayeongea, kwa sababu kama inatoka kwa giza itatulisha mali ambayo si sawa. Kristo umakini wake ni wa hali ya hali ya juu mno. Jaribuni hapa isemi yani tushike hii kitu vizuri. Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Sasa sikia, waliotokea ni manabii fulani, huyu nabii huyu fulani, huyu nabii twamjua nabii. Waliotokea ni watu, waliotokea ni binadamu, waliotokea ni wanaume na wanawake, wanasimama, wanatuhubiria, wanatuombea, wanatukelea mkono, wanatutabiria, binadamu kabisa. Kwa hiyo wanaotuhubiria ni watu, ni manabii, ni walimu wa uongo. Alafu Mungu asemi jaribuni hao manabii, hasemi jaribuni hao walimu, hasemi jaribuni hao wachungaji. Inasema jaribuni hizo roho, maana manabii wamekuja. Kwa hiyo hao manabii waliokuja, shida sio wao, shida ni roho inayohusika kuwasukuma kuleta kile anachokisema. Kwa hiyo ndio maana tunasema umakini wa mteule, ya kwamba anaweza kujaribu roho iliyo nyuma ndani ya mtu. Mfano mzuri nilikutajia wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa anaelezea wanafunzi wake jinsi ataka kushikwa katika mikono miovu na kusulubiwa na kukufa hivyo. Alafu Petro akazungumza akasema, hapana, hayo hayatakupata Bwana. Sasa aliyezungumza na Petro, lakini Yesu hakuwa na shida na Petro, alijua roho iliyozungumza, alijaribu akaona sio sawa, sio roho ya Mungu, akaikemea na kutoisikiza na kuirudisha nyuma yake. Alafu Petro akaendelea vizuri. Sasa umakini wa mteule ni gani? Ni kwamba tuelewe ya kwamba ziko falme mbili zinazooperate, na kwamba ufalme wa giza ama ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya uzima wako, ni kwa ajili ya usalama wako, ni kwa ajili ya ubora wako. Alafu pamoja na ufalme wa nuru wa uzima wa milele na furaha, inatembea kando yake kuna ufalme mwingine wa giza ambao ni wa kugota hiyo amani isipatikane. Yaani ukitaka kulala usingizi kidogo anakugota. Ushaiketi na mtoto mchokozi ambaye anasumbua. Unapotaka kusoma ana kelele, ukitaka ana kelele, hata kama Dormitory moja mkilala anasumbua, yani yuko kinyume na amani yako. Mpaka inabidi ubebane na vitabu vyako, huyu hata ubebane na vitabu vyako uende deski nyingine, maana kukaa naye ni shida. Nyinyi mlikuwa na amani tu. Mbona kama nyamaza nyamaza. Mkilala lala. Uje kulala mahali tu mwingine unataka kulala mtu apiga kelele. Huyu naye na mimi si nani? Hataki kujua. Yaani msumbufu, lakini lazima muwe naye shule moja, lazima muwe darasa moja. Unajaribu kusema mwalimu, naomba nitenganishe na huyu, nisikae deski moja na yeye kwa sababu nina shida. Lakini sasa swali linaulizwa, una aondoke apelekewe mtoto wa nani akaketi na yeye? Afadhali wewe umezoea kumudumudu, wale wengine ni shida zaidi. Yu mko naye lakini sio kondoo kama wewe. Sio kondoo kama wewe. Nia yake ni tofauti. Wewe unapanga kusoma na kupita, yeye anapanga strike. Wewe unapanga kusoma na kufaulu, yeye anapanga vile ataiba. Yeye anapanga vile atasikia mwalimu. Yaani yeye yuko hapo, lakini mmevaa uniform moja, mko vizuri, lakini rohoni kweli mmevaa viatu vyeusi, trouser ya grey, shati ya white, tie ya grey, kila kitu cha shule, amechana kama wewe, lakini mpango ndani ya mioyo ndio itatofautiana, ya kwamba roho yako ni ya kusonga mbele, roho yake nyingine. Ila mkionekana mkija nyote, nasema na wanafunzi wa shule fulani ndio hao, lakini ndani ya roho zao mambo ni tofauti, na inaendelea. Mwisho wa siku ndio inajulikana, kumbe huyu amekaa shuleni lakini mbovu tu, na yeye ndio aliorganize ile, yeye ndio aliharibu, yeye ndio alipangana, yeye ndio kila mahali ndio anahusika. Ukiwa na mwanafunzi wa aina hiyo ni shida. Kila jambo likitokea shuleni, mtoto wako yumo ndani. Kila ubaya ukitokea shuleni, mtoto wako yuko ndani, yuko ndani, yuko ndani. Yaani hata pasipo kuuliza maswali, mshikeni kwanza na ndio huyo ndio kiongozi wa mambo mengi, hata kama hamjamshika, hata kama hamna uhakika, lakini tayari mnajua roho inayooperate ndani yake hainaga mazuri. Umakini pale unahitajika. Sasa ukiwa na mwanafunzi innocent ambaye anajua lengo lake ni gani, pale ndio anaambia awe makini, kwa sababu asije akaambukizwa roho hiyo akawa naye ni wa kubomoa badala ya kujenga. Sasa tunafundishwa pale na kuambiwa ya kwamba waliokuja ni manabii, lakini za kujaribiwa ni roho. Kwa hiyo ndio pale swali linaulizwa, unauliza tutawajuaje hawa ni wa kweli? Ndio tunasema kwamba unastahili kwenda beyond ya huyo mtu unaona. Haleluya. Ni mchungaji. Mchungaji, nitajuaje nabii wa kweli na nabii wa uongo? Maandiko yanatuambia hautawasimamisha hapo na uangalie hivi useme huyu ndio uongo ni wa kweli. Utakachokijaribu sio wao, ni roho. Jaribuni kila, msiamini kila roho. Je, una haki ya kujaribu? Ndio siku zote ninawaambia, hata mimi nisimamaye mbele yenu hata sasa. Yaani una haki ya kujaribu kujua kama hivi ninakwambia kweli au nadanganya. Ni haki yako. Haleluya. Ni haki yako. Wacha tuangalie watu wengine hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuangalie pamoja pale kwenye Acts chapter 17. Nafikiri swali hilo unalifahamu kiasi vizuri tu. Aha. Acts chapter 17 verse 10 and 11. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10 na 11. Tumefika? Au unaenda paka kwa yaliyomo kwanza? Ngoje umeenda kwa yaliyomo sasa. Ndio ushike na kidole pale, Matendo, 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 ndio Matendo hiyo. Alafu page ngapi? 256. Ndio sasa ufungue. Sawa? Yaliyomo yamewekwa kwa ajili ya hiyo, kwa hiyo si neno. Lakini wasomi wa Biblia kuna vitabu vya kwenda kwa yaliyomo jamani. Amen. Kuna vitabu vingine si vya kwenda kwa contents. Yaani tufungue Mathayo. Sasa tutakwenda kwa contents yaliyomo. Ndio ushuke hata umepita huko. Tena Mathayo hiyo unaitafuta kule. Kwenye Exodus hapo. Kwenye Mwanzo hapo unashuka hivyo tafuta Mathayo. Yaani kwenye Mwanzo kutoka kushuka mambo ya Walawi tafuta Mathayo, Mathayo. Sio. Unafika Joshua unarudi tena Mwanzo. Unatafuta nini Mathayo? Kuna vitabu vingine si utafuta. Yaani fungua kitabu Ufunuo wa Yohana, na unang'ana mapeji mengi tu, na huko kwa Ufunuo unajua tu ni mwisho. Haya, sawa, tulikuwa tunasoma kitabu gani? Matendo ya Mitume mlango wa ngapi? Wa 17. Umefika pale sasa? Au bado mnafungua? Mimi ndio nimeongelesha kwa yale bwana pepo mifungo. Sawa, Matendo ya Mitume, lakini siko mimi, siko kwa yaliyomo, nafungua moja kwa moja. Sio waliomo, imepeperushwa na upepo kiasi. Haya. Matendo ya Mitume mstari mlango wa 17 mstari wa 10 na 15. Mara hao ndugu wakawapeleka nani?
Paulo
Paulo na Sila usiku hata wapi? Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la kina nani?
Wayahudi
La Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesaloniki. Hawa watu wa Beroya walikuwa waungwana kuliko watu wa Thesaloniki. Ungwana wao ulikuwa ni upi? Kwa kuwa walilipokea lile neno kwa njia gani? Kwa uelekevu wa moyo. Wakayachunguza maandiko kila siku. Kwa nini wanachunguza hivyo? Waone. Someni sote kwa sauti.
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Tutarudia tena sasa, tutarudia hivi. Watu hawa, twende kwa pamoja. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesaloniki, kwa kuwa kwa sauti, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu na kwa moyo, wakayachunguza. Twende hapo, wakayachunguza.
Maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Nataka tuimbe kama chorus, yani kwa taratibu kuanzia hapo wakayachunguza kwa pamoja kwa sauti.
Wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Wakayachunguza maandiko, sio siku moja, lakini kila siku. Yaani ameshahubiri mchungaji, ndio ameshahubiri yule mgeni aliyeletwa, sawa. Tulikuwa uwanjani, yeye akasimama akazungumza mambo yake na maandiko akataja, sawa. Mwalimu amefundisha akamaliza, mwalimu tena amesimama akafundisha, sawa, maliza kijana uketi. Lakini tukitoka hapa tumeshataja maandiko, tufungue sawa, nimenakili. Waberoya baada ya mahubiri haishii pale, anaenda kuketi ili ayachunguze maandiko aone kama mambo hayo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo habebi tu kwa mtumishi kasema, hapana, umeshaniambia na mimi nina haki ya kujisomea, nina haki ya kuenda kuchukua huo ujumbe wako nikaweke kwa kichungi mwenyewe kwanza, nichunge nione kama kweli maneno yako yote yanapita, na kama kuna neno ambalo halipiti najua kuna kitu hapa yule pastor akasema, lakini hapa hakijaenda pamoja, kwa sababu kunao, kwa sababu ya msisimko huongea hata vitu haviko katika maandiko. Kuna mhubiri mmoja mzuri sana nikawa nasikiza hivi, lakini sasa nikawa nasikiza nikafika mahali na akapeleka kwa maandiko. Wakati anapeleka maandiko na mimi nikaenda kwa Biblia nikasoma, lakini sasa akawa anasukuma lile andiko liingie vile litakubaliana na kile anasema, so inabidi na twist ama ilimalizie katika njia ambayo itasupport ile point yake. Lakini mimi nikijaribu kumalizia na kurudia tena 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 na rewind nianze tena nimsikie tena, ninaona hapana, mbona hapa anakaa tofauti? Yaani kuna vile andiko nataka likae vile hii point inawaletea. Kwa hiyo ninaitwist vile nataka. Kwa hiyo natia maneno katika kinywa cha Yesu ya kwamba Yesu akasema na ninaongezea. So jinsi inavyomalizia sio vile inavyomalizia. Nikaona sasa hivi kweli anakuja vizuri na kweli ananileta vizuri hivi tutaki neno, lakini hapa kwenye neno sasa akianza hivi sasa, hiyo hata sikujamalizia nikafuta, kwa sababu niliogopa. Hana habari, nipata vitu nikadownload nikasikiza, mmoja nimefanya hivyo, kuna mmoja wawili, kuna kadhaa tu ya kuna kadhaa wanaenda. Ni mwepesi wa download mahubiri ya aina mbalimbali. Sasa nakuja nasikiza nikiwa hapana, wanakokwenda siko, tuna huyo tunamalizana, tunaondoa. Manake nimepewa haki hiyo na wewe umepewa haki hiyo. Amen. Tumepewa haki hiyo ya kwamba amesimama nabii kweli, lakini nijaribu hiyo roho inayozungumza. Inawezekana ni nabii kweli, lakini hawakilishi kwenda, anatupa habari za kule kwingine kidogo kidogo, anatupa chakula na kasumu, anatupa chakula na kasumu. Kwa hiyo anataka mwisho wa siku sisi tuweze kuathirika katika namna fulani. Si mzazi mzuri, ni wale ambao wanapokea sumu ya kuua polepole, yaani hauwezi kumshika, unaishi naye, anataka kukuua na hakupigi roho, hakukati na panga, hakupigi risasi, lakini yeye ndo anakusabu chakula, na katika chakula kile amedondosha, unakula tu, kesho anadondosha, unakula tu. Sasa inakuathiri polepole. So ni rafiki mzuri, unamwita very nice cook, very talented cook, anapika vizuri, napenda chakula chako, lakini ile tone huna habari liko pale la kila siku. Kwa hiyo baada ya muda tone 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 linaathiri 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 polepole, and it kills you slowly. Na yeye amekaa na yeye anakaa na wewe akijua hii inaendelea vizuri. Hata weight niliambiwa hii nikimwekea atakuwa anapoteza weight. Yeye anajisifia weight inapotea, anaona anakuwa na mwili mzuri, fika inakuja, sio vile alikuwa amekaa. Yeye kumbe ndio namaliza wacha ajisifie tu. Lakini itafika mahali hiyo inaenda mpaka inapitiliza wakati, inapitiliza pale. Yaani yuko na wewe lakini ni wa pole pole. Sasa ndio unaambiwa jaribu ile nia iko ndani ya huyu mtu, uifahamu. Ukishajaribu usijue aina gani, uwe makini nayo, uwe makini nayo, kwa sababu usipokuwa makini nayo utaendelea kuwa na yeye, na mwisho wa siku si yeye anakufa, ni wewe, kwa sababu akidondosha hadondoshi na kwake, dondosha yeye anakula vizuri. Kwa hiyo unaendelea, unakuja kumalizia yeye akiendelea na safari, kwa sababu yeye hakufa, anangoja sasa yeye kule mbele atakutana na hukumu yake. Kuwa makini. Wale tuko nao wanatuelekeza wapi? Wale tunakutana nao kila siku hata kama wamevaa na wanaongea exactly kama wateule wa Bwana, mbinu za adui zinazotumika. Nilikwambia kwamba wanaoenda kule kujitrainiwa na kubadilishwa kuwa na manabii wa uongo wanatengenezewa kule kuzimu, na wanatengenezwa kupitia matambiko ya kichawi, na wanapewa na maagizo ya kufuata, na wanaulizwa ni kitu gani pale kanisani, tabia gani pale kanisani ukiitumia watu hawatajua hii ni ya giza, wataona ni ya kawaida. Basi unasema neno gani watu wanapenda, ya kwamba hilo neno ukilitamka ndio linaitana ile nguvu kutoka kule ule ufalme unaowakilisha. Kwa hiyo kama mimi ni mtu wa kutoa majasho kama hivi ninavyotoa na kupangusa sana, nitasema mimi nipeni tu kitambaa cha ya kwamba kila nikijipangusa ndio nimeita nguvu, kila nikijipangusa ndio nimeita nguvu. Kwa hiyo nyinyi hamtajua, tunaona pastor wetu ana sweat, lakini kumbe nikifanya hivi sio bure. Mimi naona jasho napangusa, lakini ni maagano, na nyinyi hakuna siku mtatambua. Nikihubiri sana nakamata, mnaona jasho napangusa, kumbe nimeitana. Oh, nguvu zinaendelea, nasema haleluya, haleluya. Kuna kitabu sikiachi, kumbe si kitabu cha kawaida, kinakuwa cha aina hiyo. Kuna neno fulani ambalo siachi kulitamka mpaka litamke, na ninawafanya nini kuitikia hilo neno. Na kumbe nikiliita mnaona ni kawaida, lakini kumbe ninaitana kutoka kule. Hili pepo litakalokuwa lioperate na wewe litaita jina. Tafuta wewe uliyekuja kutafuta hizi nguvu, tafuta jina ambalo hata ukilitamka mara ngapi katika ibada watu wataona ni kawaida, lakini kwako wewe utakuwa unajua ndio unaitisha pepo izidi tawala. Kwa hiyo unachukua jina zuri. Hata Hata kama ni ya Kitaita, hata kama ni Ukaswa Makundo, yaani Ukaswa Makundo. Hujataja siku, wewe unasema tu asifiwe wapendwa, hujataja Yesu, hujataja. Kwa kila hata kama kuhubiri Kizungu, huko si hakuna ni Ukaswa Makundo. Yaani huko hapo kwa sababu lazima uhitaji. Unahubiri Kiswahili, unahubiri Ukaswa Makundo. Hivyo tu. Hilo neno ukiwa Ukaswa Makundo, watu wapendwa waitikie amen. Ya kwamba asifiwe wapendwa. Lakini mtu unaitikia amen. Apiga napiga napiga Ukaswa Makundo. Amen. Ni unasema Ukaswa Makundo. Haujui anekaswa ni nani? Ni mnaitikia na mnaitikia kwamba ndiyo hiyo roho tunaikubali. Hiyo neno Ukaswa Makundo ndiyo hii juu yetu. Mko hapo tele mna kabisa na mnaingia. Ndio naambia kwamba ni roho inayofanya kazi ndani ya mtu. Ndio maana maandiko yanasema zijaribuni hizo roho. Kwa hiyo tukiishia hapa hapa kwa mchungaji, kwa nabii, kwa mtu tunayemwona, hatuponi. Haleluya. Tukiishia hapa hapa kwa mtu, kwa sababu hatujaambiwa tujaribu watu. Tumeambiwa nabii anakuja, lakini na roho zinazofanya kazi. Tutakachokijaribu, tutamvuka huyo nabii na tutasikiza kilicho ndani. Maana kujaribu roho ni kusikiza mazao yanayotoka. Sina neno, ameitwa jina lolote, liite, mpatie titles zote. Siku hizi ni titles. Titles zinaweza kujaza laini ya kwanza, ndio jina lije hapa nyuma. Yaani kama unaitwa Patrick Mwang'ombe, hiyo Patrick Mwang'ombe inakuja hapa laini ya pili. Ile ya kwanza ni prophet, doctor, bishop, stroke nani, stroke nani, mpaka inafika mwisho. Sasa ndio Patrick Mwang'ombe sasa. Ndio. Sitakuwa na shida leo majina, ndio mtaje ni huyo, because tunataka tujue jinsi alivyo mkubwa. It's not just a prophet, ni doctor. It's not just a pastor, ni reverend. It's not just a reverend, ni prophet. Ni apostle, ndio apostle, stroke nani, stroke nani, stroke nani, umefanya hyphen pale. Alafu uje sasa fulani inatajaisha hata inakuja mwisho mwisho. That is what one believe. To know who you are. Sina shida na majina ndugu. Sasa anza kudumu. Nimeruhusiwa hapo napokaa, sitakaa kama mjinga. Methali inasema mjinga huamini kila neno. Kwa hiyo tukikubali sisi kuwa wajinga enzi hizi, tutabebwa, tutapelekwa kokote. Biblia ndiyo inayosema katika ile Methali tuliyosoma. Ama huamini ama umesahau, ni Methali 14:15. Mjinga huamini kila neno. Kwa hiyo lazima tuwe makini, tuwe werevu tunapokaa chini ya watu wanaotuhubiria, wanaotufundisha, ili tukae na kukaa na kuangalia na kupima, kwa sababu ni wakati mbaya huu. Yesu amezungumza akasema nyakati za mwisho atakuja. Kwa hiyo mpaka uweze kuelewa tabia zao ni gani, na kwa kuelewa mpaka utafute ufahamu, upate ufahamu ili uweze kujua ya kwamba atakaposimama kuna tabia hii na hii na hii na hii, nikimwona nayo ninajua. Haleluya! Lakini ulijuaje hiyo? Mpaka umejitolea study. Maandiko yanasema study to show yourself proof, yani jifunze, yani mwenyewe study kabisa neno la Mungu ili upate kujionyesha ya kwamba uko vizuri. Study means unajifunza, unafanya research, unatafuta kama vile tumeambiwa asubuhi, kusikiza mahubiri, kusoma neno ili upate kufahamu kabisa. Sasa ufahamu ule unakuwa umeubeba. Tunaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. My people are destroyed because of lack of knowledge. They are destroyed. Kwa hivyo wanaharibiwa, wanaangamizwa. Hawaangamii wenyewe, wanaangamizwa. Kizungu inasema my people are destroyed. So there's someone who comes to destroy them. Once amejua kuna knowledge hawana. Kwa hiyo nabii mwongo anasimama na roho ya kule kwingine, akikuta watu wasio knowledge anawakamata na anawaharibu. Sasa ile nabii wa uongo alikuwa anasema akitoka kule baada ya kufanya maandiko yake, ametoka kichwa cha sema akiwa cha nguruwe aje kizike kanisani mpaka kioze kitoe mabuu, na mabuu hayo mabuu ataona ndio idadi ya washirika watajaa kanisani. Akafanya hivi na kikaoza, mabuu akajaa. Alipotimiza kweli kanisa yake, watu wanasafiri kutoka mbali wakifuata hiyo kanisa because ni maagano yameingia, na watu wanakuja sio kwa sababu wamemfahamu Mungu, lakini kwa sababu wamenaswa kutokana na kile kichwa na matambiko na maagano yaliyofanywa. Yule bwana pale ametimiza kila kitu kinachohitajika, na kwa hiyo ana uwezo katika roho kunasa mioyo ya watu kuwaleta kanisani. Mnakuja pasipo kujua. Hata mkiambiwa mchungaji wenu ameshikwa na kashfa hii na hii na hii, hamtoki, maana hamkuja kwa sababu ya Mungu, mlikuja kwa sababu ya kunaswa na hizo nguvu. Alipotimiza yale maagano katika roho ile inayobariki ndani yake, imenasa wewe. Wamekuja hata wale waendai makanisani wamekuja. Yaani watu wanakuja wanashangaa, huyu amekuja kanisani kwetu. Pale kwetu ni power bwana. Utakuja kanisani. Hajakuja kwa ajili anajua Mungu. Kuna kile kimeweza ambacho sio cha kiungu. Kwa hiyo wanajaa pote. Na amekuja amesimama yule na matendo yake na maagano yake ameshafanya, ametimiza kabisa, na anaambiwa sasa amepewa pete, amepewa hizo. Akipiga mkono hivi nyote, kwa sababu ni wale ambao hawana knowledge. My people are destroyed because of lack of knowledge. Wameketi wote wala hawajashughulika kupata knowledge. Kwa hiyo atakapo wameagana kule kwamba hiyo pete ukivaa usipitishe kwenda kushoto, pitisha kwenda kulia, na wakati unapitisha hakikisha kidole hicho umeweka katika design fulani, na wote walioketi hawana habari. Kwa hiyo anapitisha, anasema haleluya, ana power, na nyote mnaamkiwa na hiyo roho. Baada ya kusema ukasha bakundwa, amepitisha na wote mmeingiwa, mnajipeana tu. Alafu ile roho ikiingia, tunaambiwa jaribuni roho. Ni roho inafanya kazi, inakufanya wewe kuingia kwenye mkoba wako kutoa pesa zote pasipo kujali maandiko yanasema kutoa ni hiari, kila mtu atoe kulingana na uwezo, pasipo kuangalia maandiko yanasema fungu la kumi, wewe unatoa zote madhabahuni. Nasikia tu nitoe, nasikia tu nitoe, kwa sababu iko roho. Biblia inasema zijaribuni hizo roho. Iko roho ambaye ameachilia, inakuja wewe ikusukume kufanya hivyo unavyofanya. Kwa hiyo unakung'uta kila kitu. Unasema nimesikia kukubarikiwa, nasikia tu, nasikia tu, nasikia tu. Na akichukua hiyo maagano yake yale madhabahu ya kichawi aliyofanya ni kwamba sadaka zote zilizotolewa pale lazima ziende kwenye yale madhabahu pale. Sasa zikienda pale, ndio wewe hiyo pesa uliyopeana imetoka kwa mkono wako na imekabidhiwa kwa yale madhabahu ya kiovu, umeunganika moja kwa moja kupitia kwa sadaka yako. Kwa hiyo wewe utakuwa wake, hata afanye nini utakuwa wake, maana ulipeana na ikaunganishwa. Kwa hiyo uko hapa, kila fedha zako zitazidi kuja, kwa sababu zile ni kama zinavuta wenzake, zipo connected, zinavuta wewe. Sio ukiweka pipe kwenye drum na uvute hapa chini, uvute na mdomo na uachie, ile maji inaendelea kumwagika hivyo mpaka yote yanakwisha. Ama si kweli jamani? Kivuta tu, yaani kutoka na uachilie, itavuta hiyo iko nje. Sasa inafanyika kwanza, na wewe umeunganishwa katika madhabahu. Wewe uelewe kanisa, uelewe kwa nini inafanyika vile, kwa sababu leo yule kule ufalme unaotumikia haina mazuri kwa ajili yako. Alikuja kwa kitu kimoja, amekuwa vizuri, anakuiba, anakuwa na aibu, na wewe na kwa mwingine. Hakuna sababu, hakuna sababu ni kwa nini, ni kwa nini ananifanyia hivi, ni kwa nini ananifanyia hivi. Kwa hiyo ana drain fedha zina drain kabisa, kila siku kidogo naenda nazo zote, kila saa naenda nazo zote, kila saa mpaka nitume. Na wengine wanakuja hata kwa televisheni, wengine wanakuja namna hiyo.
inayopita hapo, tuma sadaka yako. Without knowing, kujua huyu ni wa aina gani, unatuma sadaka yako. Yaani ukituma hujui huyo ni wa pande ile, na anapeleka si imeingia kwa M-Pesa yake. Hiyo line unaambiwa ikidunda kwa hii line miujiza yako inafanyika. Inakuwa miujiza kweli. Maana miujiza utakayoiona ni kwamba hutaki kubali hicho kipindi, hutaki kipite, na lazima utakuwa unatuma. Lazima, kwa sababu you are connected. Huo ndio muujiza. Utachelewa kwa ibada, kuja kanisani utachelewa kwa sababu hiyo inakujaga, hicho kipindi huwa kinakuja saa 3 mpaka saa 5 au saa 3 mpaka saa 4:30. Mbona wanachelewa? Kuna kipindi fulani wasipendi kinipite. Unakaa hapo glued, hata kama huelewi nini, hata kama huelewi ujumbe, lakini utoki. Uko hapo hapo. Unakaa, unakaa, na mwisho wa siku unangojea paybill iko hapo inapita, tuma sadaka yako. Unaingia pesa, lakini ukija katika upande unakuja unaweka. Ukifundisha kwamba fungu la kumi, fungu la kumi, hata ushughuli. Lakini kule ile uliounganishwa haukosi. Unaendelea hivyo utakapoafika, sio yule utaendelea, huyo ambao umekuwa ukitoa sisi iliyo katika upande unakuja. Mchungaji, mimi naweza kuona. Okay. Hii sielewi. Mchungaji, sielewi nini kinaendelea. Yaani nimefanya kazi, nimejitahidi, lakini naona tu hali yangu inazidi kudidimia. Na hutasema. Si hata nikifundisha ya kwamba washika mshahara fungu la kupatia Mungu. Jamani, wafanya biashara, mnafanya biashara sehemu ya Mungu mpe. Unaona, unakataa tu, unakataa tu. Naona mimi najikaza namna hii. Yaani nimepiga kazi, nimejitahidi, nimeuza mauzo yangu K yameingia. Faida nimepiga pale 17K. Mtu 1700. Hii nikiendelea kwa kila wiki nitakuwa natoka hapo. Bidii yangu. Lakini kwa yule wa namba inayopita hiyo uchelewi. Na ujulizi ni kwa nini? Mimi hapa unakuja kile kimebaki. Na sometimes unakuja tu hivyo, ananielewa Bwana vile nilivyo. Ndio sababu umechukuliwa. Na jamaa amevaa ngozi ya kondoo ambaye si kondoo. Anaelewa kweli. Anaelewa kweli kabisa kwamba wewe ni baadhi ya wale wajinga ambao walikubali kunyanyaswa. Si kwamba hakuelewi, ni kweli. Kwa hiyo unakuja mkono mtupu, akapanga labda kwa kabati, ananielewa Bwana. Hiki ndicho nilicho. Ndio ya kwamba tapeli ametoka kulamba 300 sasa hivi, lakini Mungu wangu amini halisi au ndio unatoa na kuelewa, na umeamua mwenyewe. Umeamua mwenyewe kuwa mjinga tu. Sasa uwe makini, unaunganishwa na vitu vya aina hiyo. Ndio unaona tunaambiwa achana na wanadamu, jaribu roho. Sasa ili ujaribu roho, inaonekana lazima wewe unaelewa rohoni kunaendelea nini. Usipoelewa shetani anafanya kitu gani, maana yeye shetani si kazi, si mjomba anasimama, ni roho. Sasa mbona mbinu zake? Kisha elewa mbinu zake, unaelewa kuna watu wanatumia, kuna manabii wa uongo wanatumia, kuna manabii wa uongo wanatumia. Unaelewa ya kwamba hao waliokuja sina shida na hao, nina shida na ile nguvu inayowasukuma kuja hapa. Hiyo ndio nakata. Nikishakata wataacha kuzungumza hao. Amen. Sasa amen zimekuwa hafifu namna hiyo kwa nini? Kwa sababu mmepatikana katika huo mtego. Haina shida. Haina shida. Kwa sababu nafasi iko. Haleluya. Bado nafasi iko. Wanaongea, wanajitahidi kama kweli. Hebu twende tena katika Wathesalonike chapter 5. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike, twende katika yaliyomo ni Wathesalonike wa kwanza chapter 5. Haya. Chapter 5 mstari wa 16. Kuna mistari mifupi mifupi hapa. First Thessalonians chapter 5 verse 16. Furahini siku zote. Mstari wa 7, ombeni bila kukoma.
Mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, alafu msitweze unabii. Verse 21 anakuambia jaribuni mambo mangapi? Yote. Jaribuni mangapi? Yote. Lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Ndio pale nikwambia hubiri baba umalize, lakini mimi simezi kila kitu. Ukinitupia najaribu kwanza, ndio nachambua. Ukinitupia najaribu kwanza, ukinitupia najaribu kwanza. Askofu wetu tukio huyo akatuambia kwamba mimi hapa nitawaeletea kila aina ya mahubiri, nitawaletea ninyi wenyewe ndio mtajua kweli, na sio statement mbaya kwa mtu ambaye anataka wanafunzi wake wakue, ni kuwapa mitihani waone. Kwa hiyo anawaletea pale, lakini katika wote sikumbuki ni gani ambao, ila kunao wengine ambao wakimaliza kuhubiri unawasikia sikia, wengine wakimaliza kuhubiri unawasikia sikia. Lakini sasa hapo, baada ya hapo mtapata kujua huyu usimletee tena, huyu usimletee, maana watu hawamezi kila kitu. Maana zungumza vizuri, jaribuni mambo yote, uchague lililo jema, yaani chagua lile ambalo ni la sawa. Lakini utajuaje la sawa ni lipi na lililo bovu ni lipi, ili uweze kutenganisha? Hiyo pale unaambiwa ushikamane na huyu Mungu anayekufundisha, ili anakupatia ukweli ulio sawa sawa. Sema ili inasemekana wale watu wa kuhesabu dola ili wajue dola fake, wanapewa kuhesabu dola halisi muda mrefu, wanapewa kuhesabu dola halisi muda mrefu, zinazoea mikono yao sawa sawa, ili wakipatana na dola gushi wanaipata kirahisi. Wanasema haionji hii, hii haiko vizuri. Ni kwa nini wewe ukipewa chakula kibaya huwa unajua ni kibaya? Ni kwa sababu unajua halisi inaonjaje. Haleluya! Wewe unajua ladha ya maziwa, hata akikuzia mtu maziwa wapi, yawe pakiti yawe ya kupima, yawe ina gani, unaweka mdomoni tu unajua unatarajia ladha gani. Kwa hiyo ikiwa ile hii maziwa hapa haiko sawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vile maziwa yanafaa kuonja ladha yake unajua. Lakini fikiria mtu ambaye anapewa maziwa for the first time. Hebu mtu anapewa maziwa mara ya kwanza, huyu mtu anarudia akijikaza hivyo, na ndio mnaameza hivyo. Na anayekupa aidha anajua kile anafanya au hana habari, kwa anakuacha uingie. Kwa hiyo kama amekusudia kukumaliza, anakwambia yeye ndio hiyo inaonjaga hivyo. Na naona mtu akikunywa vizuri tu. Unajikaza, unajikaza na meza. Leo ukimaliza anakwambia sasa subiri wewe ngojea. Tena ngojea. Tena kwenda kupima namba. Umepimwa, umeconsume poison aina fulani. Kivipi? Kwani umekula nini mara mwisho? Nimekula maziwa mengine fulani na yalikuwa na shida hayo maziwa yalikuwa na poison fulani. Ina maana maziwa kwani huwa hayaonji vile? Hujawahi kunywa maziwa wewe? Mimi nimepewa nikaambiwa ni maziwa, mimi nikanywa tu. Sasa ndio pale ya kwamba amesababisha na mchele na mimi nikaambiwa ni sawa, mimi nikakugia kila kitu. Na kila kitu alichoniambia nikaenda kupractice. Ukifika nyumbani kwako angalia hivi, uifanye na unaenda kufanya kweli. Ukifanya na ukisha umesema ukasoa kunywa. Ndio ukifanya ndio unamwita yule Mungu anakuja kwako. Huulizi hata wewe si mtaita wala si wa hiyo lugha. Lugha hii ukaso tuna tesa shule kwa sababu shule ilikuwa na kambi mbali. Sasa anakutuma mwanafunzi mwingine anajua ile Kisii. Anajua Kisii. Mmoja hivi, alafu anakupa matusi. Ni wewe ni form 1 na yule ni form 4.
Kumbe unaenda hapo. Kienda kabisa yule kufuata kupenda sana kaka. Unaenda. Alafu unaenda. Hana kufanya. Basi kuelewa hilo neno na umebana ndio kwa practice hii. Kwa practice hiyo ndio unaitana nguvu za giza, sio Mungu. Umeita Mungu kwa njia hii, ndio wale wanapewa nini? Maji, mafuta, nini, chumvi, na sema hii ukimwaga unaitisha nguvu za Mungu. Kumbe mafuta yale yametoka kwenye yale madhabahu, ukiyatumia umealika hizo nguvu kwako, umealika mzima mzima huo ufalme uje kwako, na mhubiri amekwambia ukiweke mafuta kwako, Roho Mtakatifu anatawala, unakuwa salama. Ukiweka hii maji kwako, basi unazingirwa ulinzi wa Mungu. Kumbe unachokifanya maji hayo ndio unajiingiza mzima nzima kwa ufalme anaoutumikia nabii. Jaribuni mambo yote, jaribuni mambo yote. Usijali, nasikia unasikia kinyonge sana, ni kama uko ndani hizo hali, lakini hamna neno. Kwa hiyo ukiona na watu hana ujasiri hicho kitu, yani ndio hivyo tena, wamejipata hapo ndani. Jaribuni
Mambo yote. Manake hata hii yangu sikujaribu ndio inanitesa.
narudia tena, jaribuni nini?
Mambo yote mchungaji, najua ni mambo yote, na hapa
Usiamini kila neno. Mimi nimekuwa nikiamini hiyo. Nimeamini hata ile ingine ya juzi nimeamini kwangu. Hata ile chupa nilipewa nikaamini iko kwangu. Ile majani sijali yako kwa wallet yangu nione. Ile chumvi bado iko. Yaani unaanza kuhesabu. Unakwambia usipokee kila kitu, wewe unaanza kuhesabu kwako, kuna chupa, kuna kitambaa, kuna powder hii, kuna hii powder, kuna hii karatasi, kuna hii picha, kuna nini. Unazihesabu kwa unasema, mimi hapa kwani leo amemoja mchungaji? Hii. Lakini tunatahadharishwa. Tunatahadharishwa. Hapa tunaachana na Jumapili. Mimi hapa nipo na nyinyi na ninyi nawafundisha, tunawafundisha hivi. Lakini tukiachana huu mlango sijui mwendako mimi. Sijui bado mna rafiki, mna marafiki, kesho mnasafiri. Ukienda kwa rafiki, umeenda kwa birthday yako, umeenda kwa mahali, umeenda kwa nini? Umeenda kwa matanga, umeenda kwa harusi ya sio nani wake, mmeenda huko. Mko huku kwa hiyo function, niko huku mchungaji, mmeniacha. Nimechachamaa kuwafundisha, jaribuni kila roho. Mmeenda kwa hiyo function. Wanaoiendesha hiyo function ni wale wa hiyo. Wako pale, ndio wao. Sasa kwa pastor yuko, hadi haya maji siyaachi. Na mimi nimekuona vizuri. Hii anakuja pale hakuna hata kachupa kama mafuta, huyo pastor wetu ni nani lakini wenzake wanatumiminia mafuta. Tuenda kanisa nyingine sio tukamiminiwa mafuta. Tulirudi nyumbani vipande vya uso vinang'aa kama mabati mapya. Tumiminiwa mafuta. Yeye anahubiriki, hana hata maji, hana hata mafuta pastor hata. Sasa tumekuja kwa function tumeketi afadhali. Yes, huyu pastor wangu yale maji. Huyu mchungaji wangu yale mafuta. Tasikiza kama inauzwa gani? Unaambiwa kaka chupa ni 500, haka chupa ni 100, haka chupa ni 1000. Na kama una matatizo sana kuna 2000. Anasema hata kama ni 200, hata kama ni 300. Nitabeba. Afadhali hivyo hivyo. Yule kitu pale atupatia ya 50, hatupatiani. Kwa hiyo ndio unabeba. Ukirudi hapo unasema asi, ndoto zitakwisha. Sasa mambo ya toto mbaya hapana. Watoto wanakutazama kabla ya kulala. Mbaya. Mtoto anaangalia, nini? Haya, nyamazeni ninyi hamwezi elewa. Na Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Wao hawana neno. Sasa kile unachokileta hakiambatani na ufalme wa Yesu. Ndio maana mtoto anashangaa. Mami nini? Wewe kale. Hiyo huwezi ukaelewa. Na funga macho na wewe nikumichie. Nini hiyo? Usilambe. Lakini hata ukilamba ni maji matakatifu. Lamba. Mtu analala. Una connect. Unamuunganisha na kwako sasa. Sasa yote unaota miamba ikiporomoka, unaota mara umetupwa wapi, unaota mara nini, kwa sababu ulichokiunganisha na wewe hakina amani na wewe, hakitaki uwe na usingizi mzuri. Wewe uko hapo na hujui, kumbe kila wakati. Sasa mmoja anasema ya kwamba yale maji alipewa chupa kutoka kwa mizimu, kutoka kwa madhabahu, akaambiwa kwamba ukija kanisani wazie kila mtu na kichupa chake. Yaani machupa mengi hapa kimepakiwa hiyo makreti hiyo hivyo. Sasa unajua ni maji ambayo si ya kawaida, maji ya kutoka kwa ufalme ule mwingine. Sasa naambiwa mkitaka shida zenu ziishe, fanya nini? Mnunue maji. Sasa chupa ya half liter kwa kama 25 ama 30, naambiwa chupa ni 500, 200, 300. Sasa 300 ni gani? Kulingana na shida ninapata. Let. Unajua sasa ukifika kwako, nenda bafuni, chukua maji pale, weka kidogo na ile maji ya chupa, then uoge hayo maji yaliyo lilotole. Na what happens ni kwamba lazima kuwe na baptism. Kama vile sisi tunapookoka we are baptized katika Kristo, kwamba tumekufa na kufufuka pamoja na Kristo katika ufalme wa Mungu. One of these days tutajenga baptism hall, baptism pool. Yes, tutajenga hapo. Sasa wale watu ambao hawajabatizwa watabatizwa hapo. Okay? These days. Sasa ama hata si lazima kabla ya kujenga tunaweza kupeleka wale ambao same Kristo sababu huwa anaiga ndio kwamba wanakuja kwa mfano wa kondoo. Mfano wanakaa kama kondoo. So kile kondoo anafanya na hii mbwa mwitu inajitahidi kufanya exactly shetani muigaji. So kama vile Kristo Yesu ana ubatizo wetu sisi tunabatizwa na Kristo Yesu, hatumuongeze pia ubatizo. Na what he does, ili washirika wasije wakashangaa huu ubatizo pasa anatupeleka ndio aina gani, what you do, anakuja na ile maji anakuzia wewe, then utakwenda kujibatiza mwenyewe, kwa sababu hii ni kidogo unatumbukiza, unaweka kwenye karai, then unaoga yale maji yote. So once umeoga, you are baptized yourself, umezama katika ule, so unajibatiza into that kingdom mwenyewe, yaani mzima mzima, I'm baptized. Kama Biblia inasema we were baptized into the body of Christ. Now wewe sasa umeacha njia, umeacha na Yesu, you are baptizing yourself into another kingdom. So unakuwa uko umekorogewa ndani kabisa. So whatever message inayotoka kule utakuwa unashikana nayo, utaishi hivyo, utaishi hivyo, utaendelea na mwisho wa siku uingie mbinguni, unaenda kwingine, kwa sababu ufalme ambayo umejipeana kwake ni ufalme usiopeleka watu mbinguni. So that is why tunaongea juu ya umakini wa mteule, tunawindwa sana, lazima uwe makini. Siku moja nilikuwa mahali katika upigaji picha na kanisa lile ambalo linatumbukiza na kurushia watu maji. Sasa mimi kwamba lazima nifanye coverage ya picha, na sasa huyu anakuja akitupia watu, anakuja akitupia watu. Sasa akafika ile roho iko, nikasongea, lakini naye akanitupia mpaka mahali nilipo. Lakini nikasema anyway, the blood that covers me haipendwi na hii maji. Kwa hiyo nikaendelea shughuli zangu, nikajua haina, lakini sikuitaka maji yale kwa sababu sio maji kama vile unavyofikiria. Bwana asifiwe. Tuweni makini, jaribuni kila roho inayopaleta ndani ya mtu.
Hakuna mtu kusimama kwa niaba yake mwenyewe. Hakuna mtume, hakuna mtumwa yeyote husimama kwa niaba yake mwenyewe, huwa ana ufalme, anawakilisha. Hata Yesu Kristo alipokuja alisema, ni si kuja kwa niaba yangu, nimekuja kwa niaba ya yule aliyetuma ambaye ndiye Baba yangu. Na alipoondoka akatuachia Roho Mtakatifu, ya kwamba tutakuwa tunaoperate katika Roho Mtakatifu. Hatuja tukikaa wenyewe tunyakuliwa na mwingine. Tukikaa wenyewe lazima tuwe tumemilikiwa, lazima tuwe occupied, roho zetu ziwe occupied, nafsi zetu, maisha yetu yawe yamechukuliwa, ili adui asione mahali pametoka nje. Weka mikono ndani, ukining'iniza kuna story wewe unasikia kwamba si na ni fisi anafuataka binadamu, si ni story. Anaona mikono ikifanya hivi, anasema mkono kama kuna vile utaanguka tu, so acha nifuate tu, kidondoka tu niko nao. Kumbe mikono ya watu mtu anatembea ikifanya hivyo. Sasa ukae makini unapotembea, weka mikono ndani. Bwana mmoja akasema ukiona unakanyagwa kanyagwa, vidole vyako ndio vinakaa vibaya. Weka ndani vizuri, watu wanapita vizuri. Sasa ubaya utakanyagwa. Usiandike vitu mahali ambapo wanapita kanyagwa, utalaumu nani? Kaa ndani sawa sawa. Unaweka mikono wale. Kuna bwana mmoja nasikia hana mkono mmoja, kwa sababu alikuwa na drive na ameweka mkono nje. And then gari ikapita na mkono wake. Laiti kama angekuwa ndani, mkono wake ingekuwa salama. Kwa hiyo huko nje adui yuko anaangalia ni nani hajielewi atakayechungulia uso wake. Unaona mtoto, no, ghafla anakurudia na uso umebadilika. Nini tena? Sasa nimelala sijui na nini. Maana yake hutaki kutulia ndani. Utalambwa. Na mhubiri mmoja kitambo alisema kwamba mbaazi zile ambazo huwa zinakaa kwa fence zimekaa hivi, mbuzi wa kule nje hupandia kwa umma. Sasa kama wewe ni mbaazi ambayo watakwenda kule kuja nje na nje, wow, nje kuna wa nje nao wanangojea, anakurukia, wakaonaje huku nje? Alafu sasa ile kama ukiitikia umedakwa, tunabaki tuna miguu ndio inatokomea. Na ndio namfuta, sasa amejipeana sana kule. Alafu inakuwa vibaya sana. Kuna binti moja katika Biblia siku moja iliwaonyesha wamefungiwa Israeli mahali pamoja, lakini binti moja alikuwa anaita Dina, akajitembeza tembeza hivyo akakutana na mtaifa akapita na yeye, kwa sababu hakuweza kutulia ndani. Sasa si kuzuri hivyo, lakini kuzuri sana tunapokuwa ndani ya Kristo hakuna ubaya. Bwana asifiwe. Usiamini mambo yote, yaani jaribuni mambo yote, hata kama anayehubiri ni nani wako, hata kama anayehubiri ni mjomba, usijaribu mambo yote. Nasema jaribuni mambo yote, nishike lile jema. Yaani hata kama mimi nimeoa kwenu, hata kama mimi ndugu yangu mkubwa, hata kama mimi ni nani wako na mimi ndio pasta, nikihubiri hiyo huyu wa kwetu, huyu si neno, huyu wa kwetu. Jaribuni mambo yote. Amen. Kama hivi jamaa. Sasa kuna binti mmoja alikuwa anaelezea kwamba alipelekwa kule, kunatangazwa sana kule, alipelekwa na anti yake kwenye kanisa, anti yake anakaa naye kesha, wameambiwa waende kesha na anti yake, na akaamini naishi kwa anti yangu na hili kanisa ndio anti yangu anaabudu, kwa hiyo hamna neno. Wakaenda nini kesha, kwenda kesha kidogo, binti anaitwa kwenye room fulani na anakuta na wenzake wako huko kwenye room ile anabakwa, kuna kwenye room wananyofolewa sehemu, wanaume wanakatwa, wanakufa huko, wanatolewa. Na yeye Mungu akamsaidia baada ya kubakwa, yeye hakuuawa, lakini alitoka. Lakini una trace hii story, unasema yani alienda kuishi kwa anti yake, na huyu anti ndo anamwambia twende kesha, na huyu anti anajua hili kanisa ni la aina gani, na anamwacha huyu binti aitwe kwa hiyo room, atolewe kafara kama hivyo, au atolewe bidhaa ziuzwe kama hivyo. Ilikuwa inafanyika. So you see now, ndio maana nakwambia jaribuni kila mambo yote, mambo yote. Yaani maana kwamba ukiambiwa tu kitu usipokee tu. Mjinga huamini kila neno. Halijaandikwa hivi hili neno katika Mithali. Kwa hiyo tuende makini, kuna umakini mkubwa unahitajika wewe. Hasa sasa ulimwengu tunaoishi. Jamaa mmoja kitambo, miaka kadhaa iliyopita, a taxi driver. Taxi driver alikutana na watu haya wa jamaa Watu wabaya walikuja katika uwanja wa mataksi pale mengi tu, na anajulikana si mtu mzuri. Sasa amekuja kwa taksi huyu, akamwambia nataka gari yako kwenda mahali fulani. Huyu akakataa. Wenzake anamuona, haya huyu tu si mzuri. Akaenda kwa taksi nyingine, nataka twende mahali fulani, akakataa. Akakosa kwa wale wengine, akaenda kwa kijana mmoja ambaye kijana anamuita mjomba. Yaani huyo kijana anamuita mjomba. Mjomba, niko na safari, tuende mahali fulani na taksi. Akasema huyu ni mjomba wangu, basi hakuna shida, wacha twende. Akachukua pale gari mbele, akaingizana na watu wengine sasa, na kwenda mbele sasa, ikafika mahali wakasimamishwa, wakamsimamisha gari na akatolewa nje huyo kijana. Anayemtoa ni mtu anamwita nani? Mjomba. Akamfunga kamba kwa gari. Yaani sasa ni wale wanachukua wanaiba gari. Kwa hiyo ni kama lazima huyu gari leo, hii gari lazima gari. Na sasa hii inaendaje bila gari leo gari inatakiwa iliyobaki ni hii. Hata kama ni wangu ina maelezo wangu. So jamaa aliamini. Sio bali njiani mjomba vipi? Asimama, simamisha gari. Akashukishwa, akafungwa kamba, ikafungwa, akafungwa kwa gari nyuma. So akafungwa mikono hivi na akafungiwa kwa gari nyuma, na wale wakaingia gari na wakaendesha gari wakimburuta huyu. Kamburuta kabisa and he died. Unaona, akafa. The boy died. Na gari ikaibwa ikaenda baadaye, lakini that's what happens. Usiamini mambo yote, jaribuni mambo yote, usiamini kila kitu. Ni akili ama si akili? Si akili inatufundisha, yani neno la Bwana linatupa makini kwamba wale sasa, huyu ni mtu unaita mjomba. Sasa mjomba hana shida, hawezi niwazie mabaya, lakini that is what happened. Alifanyiwa unyama huu. So ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa roho, kote kote, mjinga huamini kila neno. Tumeambiwa usiamini kila kitu, jaribuni roho zote. Kiroho tutajaribu, kikawaida tutajaribu. Uwe makini. Wale kwenye taksi wanajua, ukiona mtu anakuja kuitisha gari kumjui, usiende peke yako, itana na mtu mwingine, hata ikiwezekana mfuatane. Wengine wanaambiana hivi, waenda lakini mtu simjui bwana, na anampeleka safari ya mbali. Na wale huwa inasemekana wale hata ukimpa bei ghali vipi hakatai. Nataka unipeleke Mtibwa Ndege. Oh, 50,000, 70,000. Si anajua tu atakuitia, lakini hakupi, atakuwa hapa mbele aende na gari. Kwa hiyo sasa akiitikia 50,000, hata 100,000, hakuna shida tena, hakuna shida, nipeleke. Sasa pale ndio ukawa ni dereva unajua, mtu nimemwambia 20,000 Mtito Andei, 30,000 Mtito Andei, na ameitikia. Sasa kama atanipa 30, hata tukipata na magari mawili ndio inalipa. Basi ndugu yangu, tutakapoondoka na huyu mtu unifuate nyuma, twende pamoja. Maana kila nikimpandishia nakubali kile. Sasa huyu si wa kawaida. Kwa hiyo sasa tunapatana vizuri bro. Haya, nyinyi nyuma ni mbele. Mkiona chochote cha ajabu, na hapo nyuma mbebane watu wa kutosha, ikiwezekana na askari mwenye cha moto. Kwa hiyo wewe una akili, una busara. Haya, twendeni basi. Hauna je, jangili hana habari vile umeorganize. Kwa hiyo sasa twende safari safari. Atupige pia mafuta sawa sawa. Ndio mnaenda vizuri safari yenu. Wakiambiwa sasa acha lami ingia, ingia na wao nao waliona nyuma wanaingia, ingia pamoja. Chochote kianza kutokea na wao wanasimama hapo wanakusaidia. So inakuwa si shida. Sababu kwa mmoja busara tu pale. Siku nzuri ni kubaya sana. Watu wa Mungu hatutakuwa waokovu ambao ni makofi tu peke yake, lakini busara tunakuwa hatuna. We don't want to be destroyed. Hatutaki kuangamizwa kwa sababu ya kukosa ufahamu. Tunataka Mungu atujalie ufahamu wa kila aina, wa kila namna. Bwana asifiwe. Atujalie busara ya kila aina, tusidanganywe madhabahuni, maana si uongo mkubwa huko madhabahuni sasa, huko kwa mikutano sasa, huko kwenye semina, huko kwenye conference, huko pale watu wanatapeliwa makanisani sasa vizuri tu, kwa sababu kuna nguvu itendayo kazi.